Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Seif bin Jadur na bahati nzuri leo nimekutana na uongozi au sehemu ya uongozi kupitia CHAMUZA, chama cha Munshiduna Zanzibar. Na kama tunafahamu kwamba tupo katika kuelekea uzinduzi wa chama hichi cha Munshiduna Zanzibar, tukijua kwamba hivi sasa wadau ni wengi ambao wanafuatilia nashid na watu wengi sasa wamekuwa wakiburudika na hizi nashid. Kwa hiyo munshidi mbalimbali kupitia visiwa vya Zanzibar wamekaa kwa pamoja na kuanzisha chama hichi cha Munshiduna Zanzibar ambacho kimepewa kwa jina la CHAMUZA, chama cha Munshiduna Zanzibar. Na tunaelekea katika uzinduzi ambao kupitia uzinduzi huo kutakuwa na mambo mengi ya burudani na kufahamu hasa malengo ya chama hichi. Katika pitapita zangu leo nimewaalika baadhi ya viongozi wa chama hichi na bila shaka ndio waasisi, lakini pia ndani ya viongozi hawa pia tunaweza tukakutana na munshid, lakini zaidi watajielezea wao wenyewe na tutapata kufahamu baadhi ya mambo ambayo yamepangiliwa au mambo ambayo tunayaendea katika uzinduzi huu. Hapa niko na Shehe Musarif. Kwanza, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za majukumu bwana?
Nashukuru alhamdulillah.
Karibu sana.
Asante sana.
Naam, lakini pia hapa mtazamaji, nipo na Danasra Ali Masud ambaye ni katibu mkuu wa chama hichi cha Munshiduna Zanzibar, yani CHAMUZA ya chama hichi. Katika pitapita zangu leo nimewaalika baadhi ya viongozi wa chama hichi na bila shaka ndio waasisi, lakini pia ndani ya viongozi hawa pia tunaweza tukakutana na munshid, lakini zaidi watajielezea wao wenyewe na tutapata kufahamu baadhi ya mambo ambayo yamepangiliwa au mambo ambayo tunayaendea katika uzinduzi huu. Hapa niko na Shehe Musarif. Kwanza, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za majukumu bwana?
Nashukuru alhamdulillah.
Karibu sana.
Asante sana.
Naam, lakini pia hapa mtazamaji, nipo na Danasra Ali Masud ambaye ni katibu mkuu wa chama hichi cha Munshiduna Zanzibar, yani CHAMUZA. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Naam, na hapa pembeni yangu mkono kushoto hapa pia mtazamaji, niko na Daumul Kulthum Machano Yusuf ambaye yeye ni mjumbe kupitia kamati ya maandalizi ya uzinduzi huu wa CHAMUZA. Lakini nilisahau tu kukujuza kwamba na bwana Musarif yeye ni munshid, lakini halikadhalika naye pia ni mjumbe kupitia kamati ya maandalizi. Na hebu tufahamu kidogo kwa uchache, kwa dakika hizi chache, ili na wewe ambaye utafuatilia upate mwamko wa kuungana nasi katika mambo haya ya khairi. Labda tuanze, mara nyingi mimi hupenda kuanza na mwanaume Sheikh Musarif, labda maandalizi yakoje hasa na mtazamaji mdau wa nashidi ategemee nini hasa katika uzinduzi huu na kupitia chama hichi?
Naam. Naam. Maandalizi tayari naweza nikasema tupo hatua nzuri na kuna utofauti kidogo, tofauti na vile tulivyozoea zamani.
Naam, naam,
Maana zamani tumezoea sana kwamba tunaweza tukasema tukio lianza muda fulani pengine lisianze.
ndio,
Kwa mara tunasema watu wajihimu sana kufika mapema, na tushapanga ratiba vizuri sana.
ndio,
Kwa hiyo watu wajihimu mapema na ratiba maana yake ishasomeka vizuri, wala sio na wasiwasi kwa hilo.
ndio. Shukran sana. Labda pia na katibu Bi Nasra, tunajua kwamba hivi sasa nashidi zinapendwa sana na zinapendwa kwa sababu nyingi. Sababu ambayo pia naifahamu kwa haraka haraka ni kuweka mbadala wa yale mambo ambayo hayafai. Tunajua hata Mwenyezi Mungu kaharamisha hili lakini kahalalisha hili ambalo limekuwa ni limefanana, lakini kupitia ile misingi ya dini inakuwa kuna tofauti. Sasa labda kwa upande wenu, kwa nini mkaanzisha hichi chama, na labda Muislamu ambaye ni mpenzi wa burudani ambazo ni za halali, yeye ategemee hasa ni kitu gani kupitia chama hichi cha CHAMUZA?
Asante, nashukuru sana kwa swali lako. Naomba nieleze kama ifuatavyo.
Naam,
Lengo kubwa hasa la kuanzishwa hichi chama ni kwa ajili ya kuhamasisha Watu kwanza kuzipenda nashidi na badala yake kutoka katika yale mambo ambayo tunasema sio mazuri, mambo ya magoma na miziki na vitu kama hivyo.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kitu chengine ni kuhakikisha sanaa hii ya nashidi inapata haki kama sanaa nyingine.
Naam. Naam.
Maanake munshidi wapate maslahi yao, nashidi zipate maslahi na pia waweze kufika mbali, kwa sababu tumezoea kuona kuwa nashidi zinatumika kama ni burudani, lakini hivi sasa tunataka tuifanye ni burudani, lakini pia ni kazi kwa wale ambao wanazifanya hizo nashidi.
Naam. Naam. Mm.
Na tuambie wadau wetu kuwa wategemee mazuri sana, kwa sababu chama kitahakikisha kinasimamia maadili, miongozo na yale mambo yote ambayo hayatoziingiza hizi nashidi katika mambo ambayo labda watu watakuwa wana mashaka nayo.
Naam.
Tutahakikisha nashidi zinasimama katika mustakbali ambao ulio bora na sio ambao labda tutakuwa tuna wasiwasi, hii ni nashidi kweli, mbona kama iko na mushkeli ndani yake.
Mm. Naam.
Tutahakikisha tunasimamia hilo na zinapatikana nashidi ambazo zitakuwa ni bora, zenye ujumbe ambao utaibakisha jamii katika maadili mema.
Shukran sana. Mtazamaji, kumbuka nimekutana na uongozi kupitia chama hichi cha Munshid Zanzibar, ambapo tuko na Bwana Musarif ambaye pamoja na kwamba ana majukumu ya chama hichi, lakini pia ni munshid. Tumemzoea katika nashidi zake nyingi, lakini pia tuko na Binasra ambaye yeye ndio katibu mkuu wa chama hichi cha Muza. Lakini huku pia tuko na Umul Kulthum ambaye yeye ni miongoni mwa wajumbe kupitia kamati ya maandalizi. Umul Kulthum, kwa sababu nimekuweka kimya muda mrefu, labda wewe ukiwa katika kamati ya maandalizi, labda maandalizi mpaka sasa yakoje wakati tunaelekea katika jambo hili kubwa ambalo bila shaka linaweza likawa ni jambo la kipekee na pengine halijawahi kutokea katika visiwa hivi vya Zanzibar, labda maandalizi mpaka sasa yakoje?
Shukran. Kwa upande wa maandalizi tunashukuru Mungu, alhamdulillahi. Kwa upande wa maandalizi tupo vizuri katika sekta zote, tupo kwa asilimia ambayo inaridhisha.
Naam.
Na pia siku ya uzinduzi tunategemea si nashdi peke yake kuperform, yani tunategemea kuwa na vitu vingine ambavyo vitapelekea kupelekea hamasa kwa wale wasikilizaji na wadau wetu wa nashidi.
Naam. Naam.
Mfano kama vile sarakasi, tutakuwa na michezo, tutakuwa na mashairi na mambo mengine muhimu ambayo yanaendana na maadili yetu.
Naam. Mm. Naam. Naam. Shukran sana. Nilikuwa na swali itabidi nimuulize hapa Bwana Muswarif ambaye yeye ni munshidi, pengine pia ana experience na hawa baadhi ya munshidi wengi. Najua tuko na munshidi wengi hapa visiwani Zanzibar, wengine ambao wamekuwa ni wametrend tuseme hivyo, wameng'ara sana kupendwa kazi zao na jinsi sauti zao wanavyoghani na mambo kama hayo.
Ndio, ndio, ndio,
Labda mtazamaji pengine atakuwa na hamu pia kujua idadi au kujua wale, kwa sababu hichi ni chama na katika chama bila shaka kutakuwa na wanachama.
ndio,
Labda je, mwitikio wa munshidi katika kujiunga na chama hichi ambacho bila shaka kitawapa haki nyingi ya munshidi, labda ukoje mwitikio?
ndio. Mwitikio kusema kweli upo mkubwa sana, na unajua jambo siku zote mwanzo inakuwa tofauti na likishakuwa.
Naam. Naam.
Maana sema hichi chama sasa hivi si mwanzo, sababu kimesajiliwa nakumbuka ni tarehe 3, ni tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka huu, lakini ni usajili, lakini toka mwanzo ili jambo lipo.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Mm. Mm. Okay.
Kwa unakuta ule mwamko toka mwanzo upo.
Mm.
Kwa toka kimesajiliwa mpaka sasa hivi mwamko mko mkubwa sana, na watu bado mpaka hivi kesho bado wanaendelea kuja.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kiufupi, ala kulli hali, manake mwamko upo mkubwa sana tena sana, kwa maana kwa sana.
Mm. Mm. Labda Bwana Musa, da Umul Kulthum alituelezea baadhi pia ya yale ambayo yatawasilishwa. Kutakuwa na michezo mbalimbali, kutakuwa na vitu vingi ambavyo naamini vitavutia wengi, kwa sababu pamoja na kwamba mtu anapenda nashid, lakini pia mtu yule yule atakuwa anapenda na vitu vingine vya burudani. Tumeumbwa hivyo kwamba tunapenda sana burudani, na ndio maana tunaweka mibadala kwamba mtu asije akapenda burudani ambazo ni za haramu, lakini atumie burudani ambazo ni za halali. Lakini hebu sasa mtazamaji anaweza akawa akavutiwa, pengine anatamani naye sasa awemo katika uzinduzi huo ili aje apate kujionea, labda kuna masharti gani, kuna maelekezo gani zaidi ambayo yatamfanya yeye sasa naye awe ni miongoni mwa watakaoshiriki katika uzinduzi huu.
Asante sana. Kwanza niseme kuwa Uzinduzi wetu kwa bahati nzuri au mbaya, hatuhitaji watu wengi sana katika hii siku.
Ndio. Na itakuwa kwa nini?
Ni mpango tu ambao tumepanga kwa kuanzia, tusianze na watu wengi manake.
Ndio, sasa.
Tuanze na kiasi kidogo cha watu. Manake tumeweka tiketi ambayo itapatikana kwa shilingi 5,000 kwa mtu mmoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hizo tiketi zitakuwa ni 250 tu.
Ndio.
Kwa hiyo yoyote ambaye atahitaji, tumeandaa utaratibu wa kuweka mawakala sehemu mbalimbali, lakini mawakala wetu zaidi wapo katika maeneo ya mjini.
Ndio.
Lakini kwa ambao wako shamba pia hatujawaacha, manake tumeandaa utaratibu maalum. Ikiwa watu wako shamba wamejikusanya watu kuanzia 10 wanahitaji hizo tiketi, basi wanaweza wakatupigia simu wakatuambia sisi huku tuko watu 10 tunahitaji, tukawapelekea free, watalipia ile pesa tu ya tiketi.
Ndio. Ndio. Asante sana, shukran sana mtazamaji. Basi kama tulivyosikia hapa kwamba nafasi ni chache, jambo ni tamu. Kwa hiyo kama unalihitaji basi uchangamke kabisa, usije ukasubiri muda ukawa ushakaribia, sababu tunaambiwa uzinduzi huu upo tarehe 10 mwezi wa 9. Hivi sasa tupo mwezi wa 8. Kwa hiyo unaweza kuona labda muda upo, lakini katika mambo mazuri unakuta muda unakwenda haraka. Ukiwa jela unakuta siku hazendi, lakini ukiwa kama una harusi unaona siku zimeganda. Kwa hiyo hii ni fursa adhimu. Tumeambiwa nafasi ni chache tu, tuchangamkieni. Labda tukiwa tunamalizia muda huu mfupi wa mazungumzo, tuanze na Sheikh Muswarif. Kutakuwa na wito gani hasa kwa Wazanzibari, Waislamu kwa ujumla? Kwa sababu utakapoyapa mbele, yani utakapoyapa kipaumbele mambo haya ya kheri, utakapompa kipaumbele munshid, ina maana huku kuna wasanii wa taarab unawavunja, na utakuwa unavunja sasa yale mabilisi ambayo tulikuwa tokea zamani tunapambana nayo, labda ili yaondoke visiwani, itakuwa sasa na wewe ni sehemu ya kupambana. Labda wito wako ukoje Bwana Muswarif, na wewe pia ni munshid, wito wako kwa Waislamu kwa ujumla, Wazanzibari, ukoje wito wako?
Ndio. Sasa naweza nikasema kitu kimoja.
Naam.
Najua kwa binadamu sote hakuna kitu kizuri kama kujitambua.
Naam.
Ni kitu ambacho ni dhahabu sana, ghali.
Ndio.
Sasa ikiwa tumebainishiwa, tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na tumebainishiwa kwamba kuna halali na haramu.
Naam.
Sasa na mtu kama bado umefuata haramu, maanake apata kwa maanake matatizo umeyatafuta, hajakukuta.
Naam. Sasa. Naam.
Na kusudi haina pole.
Ndio.
Maadamu huku kuna munshidi, mimi ningewaambia, na sio munshidi tu, niwahusie kwamba watu wote jambo ambalo lilikuwa limepitishwa, limekubaliwa kwenye dini, basi watu wakimbilie sana huku.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wasifuate yale matamanio ya nafsi kwamba mimi huku napenda zaidi hii kizuri, lakini ambacho Mungu anakikasirikia au hakitaki.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwenye jambo la nashidi tunajipa tamaa na aliko sahihi, manake linakubalika kwenye dini, sababu hazina tofauti yoyote kwenye dini.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo ni washauri sana sana wakimbilie huku.
Naam.
Tujaribu sana kujikinga na yale matamanio yetu ya nafsi.
Shukran sana Bwana Muswarif. Lakini nije sasa kwa Nasra ambaye ni katibu wa chama hichi cha Chamuza. Na bila shaka pengine kutakuwa na neno lolote la kuaga mazungumzo haya na nasaha zako labda kwa mtazamaji.
Nasaha zangu kwanza kwa wale watakaopata fursa wajitahidi kuitumia. Maanake ikiwa mtu sasa hivi amewezeshwa hicho kipato cha shilingi 5,000, ajitahidi haraka iwezekanavyo kujipatia tiketi yake, kwa sababu zitakapomaliza hizo hakuna mbadala wake tena.
Naam. Naam. Naam.
Na pia ni wasihi watu tuachane na hizi au haya matamanio ya nafsi kama alivyosema mwenzangu. Tujitahidi kukimbilia mambo ya khairati, tujitahidi kufanya ibada, tujitahidi kukimbilia yale yote yaliyo mema.
Naam.
Kwa hiyo niwakaribishe sana, tunawahitaji wote ambao wako tayari kuungana na sisi katika hili.
Shukran sana Bi Nasra. Tumalizie na Bi Ummul Kulthum, naye bila shaka akiwa katika kamati hii ya maandalizi, naye pengine atakuwa na lolote la kumalizia, lakini pia kumwahidi yule ambaye atahudhuria katika uzinduzi huu.
Shukran. Kwa kuongezea, mi napenda kutoa mawasiliano kwa yule ambaye anataka tiketi za uzinduzi wetu.
Naam.
Anaweza akapata tiketi yetu kupitia mawakala wetu tofauti, ikiwemo hapa Nur FM kwa mawasiliano namba 0779 21 65 61 65. Na kwa upande mwingine ni Asalamu FM Radio ni kwa namba 0777 77 01 11.
Asante sana Bi Ummul Kulthum. Na mtazamaji, tuseme hatuna la ziada. Kumbuka kwamba ilikuwa ni maongezi mafupi ambayo ni miongoni mwa shamra shamra za kuelekea katika uzinduzi wa chama cha Munshiduna Zanzibar CHAMUZA. Nikukumbushe tu kwamba uzinduzi huu utafanyika mnamo tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka huu 2023 pale katika ukumbi wa studio za Raha Leo. Mimi mwongozaji wako ni Seif bin Jadur. Nashukuru sana Bwana Musarif ambaye ni munshid lakini pia ni miongoni mwa kamati ya maandalizi ya uzinduzi huu, lakini Bi Nasra Ali Masoudi ambaye ni katibu wa CHAMUZA na Bi Umul Kulthum Machano Yusuf ambaye naye pia ni miongoni mwa kamati ya maandalizi ya CHAMUZA. Hatuna la ziada, tukutakie kila lenye kheri.